La Gwa Kairu, wadi ya Theta, eneo bunge la Juja, wamejawa na hamaki kwa uongozi wa eneo hilo kufuatia athari za mvua inaendelea kunyesha nchini. Kulingana na wakaazi, tatizo la ukosefu wa misingi bora ya kupitisha maji ni baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo msimu huu wa mvua. Mwanahabari wetu Caroline Kimwele alizuru eneo hilo na hii hapa ripoti yake.
Athari za mvua inayoendelea kunyesha nchini zinazidi kuwahangaisha wakazi wa eneo hili la Wakairo, wadi ya Theta, eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu. Kupasuka kwa mabomba ya maji taka, kuenea kwa uchafu, hofu ya magonjwa zikiwa tu baadhi ya changamoto wakazi wanahofia kuongezeka mvua itakapozidi kuendelea kunyesha.
Barabara imeharibika sana, mazingira ni chafu, sewage zinafungana, maji hatuna, lakini mheshimiwa MCA haonekani.
Kulingana na wakazi, usafiri na uchukuzi vilevile umetatizika katika eneo hili kwa jinsi hali ya barabara ilivyo.
Kutokana na hii mvua ambayo inanyea kila kuchao, tuko na shida mingi kwa sababu tamka asubuhi hivi nimekuja job hapa, nitakuja kufanya job hapa hivi, so sonko wangu anajua already mimi nimeingia kazi, so mimi nikifika hapa kume flood hadi sasa nashindwa venye nitaanza job.
Watumiaji wa barabara hii wasiwe na budi ila kulazimika kung'ang'ania nafasi finyu ya kupita.
Watu wametry venye wanaweza nini maji, but bado iko tu, inaenda tu, inaenda tu ikiongezeka. Kwanza mvua ikinyesha mob, unaweza pata hadi imefika mpaka huko kwa ile mlango and hakuna kitu mnaweza fanya.
Wanabodaboda nao kwa upande wao wasiwe na budi ila kupandisha bei maradufu kwa hofu ya pikipiki zao kuharibika. Mita chache tu kutoka hapa, mto Ruiru umefurika. Kulingana na wakazi, mto huu haujawahi kuwa na kiasi kikubwa cha maji kama haya.
Mnavyoona hapa kuna mafuriko mingi sana. Hata tunaogopa tukiwa hapa juu juu hii maji inapitiaga hapa juu. Kwanza watoto kukaribia hapa saa hii, it's not safe bana. Pia sisi hatuko safe. Ukiangalia hii mto hata hatujui kesho yake tutapitia wapi.
Kuanzia mvua ianze kunyesha, sasa ndio maji imekuwa mengi zaidi. Na hofu yangu ni kwamba, yani unajua vile naishi huko juu, wale wamejenga karibu na mto, tafadhali kuliko kuambiwa na serikali waondoke, heri waondoke kwa izali yao. Manake hii maji inaenda ikiongezeka mara kwa mara.
Hofu zaidi ikizidi kutanda kuwa huenda maji haya yakapita kiasi na kusababisha hatari kubwa kwa wakazi.
Mheshimiwa William Samoei Ruto ni mheshimiwa mzuri sana, lakini shughuli yake mahali anakosea ni mahali kidogo. Hii maji tangu ianze kufurika mafuriko, sijai sikia ati mheshimiwa ameenda kurekebisha mahali. Yeye kazi yake ni kusema watoto wakae nyumbani mpaka until further notice.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa serikali na uongozi wa eneo hili iwapo tahadhari itafanywa kabla ya hatari.
Naam, mpenzi mtazamaji, hali ni kama ilivyo. Wakaazi wa eneo hili la Wakairo, eneo bunge la Juja na katika wadi hii ya Theta hawana budi ila kupita katika maji haya. Sasa wito unatolewa kwa serikali iwapo wataweza kuchukua jukumu lao na kusaidia wakazi wa eneo hili. Caroline Kimwele, KUTV.